Ndio nimekuwa nikimtandika, sikatai.
Unampiga mwanamke?
Napiga mwanamke, nilikuwa nampiga. Si vibaya.
Kumpiga mwanamke hairuhusiwi.
Okay, ni vibaya.
Unavunja sheria hiyo, hairuhusiwi.
Ni kuvunja sheria, ni kuvunja, najua ni kuvunja.
Watu wazima wapigane.
Najua bro, lakini bro ilikuwa inanifikisha pahali inabidi nifanye hivyo. Unanipata? Inabidi nifanye hivyo. Na pia alikuwa ananirudishia. Si ati yule nampiga afa amenyamaza ile, pata. Anarudisha.
Kulikuwa na story kuhusiana na mwimbaji wa gospel kutoka pale nchini Kenya, Alpha Mwanamtule, ambazo zilikuwa zinasema kwamba huyu bwana alikuwa anampiga mkewe, na hii ilikuwa ni kesi kubwa sana. Kama unavyojua kupiga mwanamke that's bad. Na niliona sana kwenye mitandao ya kijamii na sikusikia chochote kuhusiana na mke wake. Yeye alikuwa na claim nini kutoka kwa mume wake? Yes, alikuwa anapigwa na alifanyiwa interview Alpha Mwanamtule akasema yes, alikuwa anampiga mkewe kwa sababu alikuwa hivyo, kuna vitu anafanya, anawasiliana na baby daddy wake kwa sababu ana watoto zaidi ya watano, sijui anasema yani alioa single mother, I mean single mother ambaye hakumzalia mtoto yeye, lakini alikubali kulea watoto ambao alimkuta nao huyo mwanamke na nini. So baada ya kukuta amemkana kwa huyo baby daddy wake, anasema sijui yeye ni content creator, hamna kitu kinaendelea kati yao, basi hapo ndo alianza kumpiga na yani hivyo, yani kulikuwa na story behind. Sasa mapema leo mke wake Alpha ambaye anaitwa Celestine, Alpha Mwanamtule, mke wake amekuja kuomba msamaha. Anaomba msamaha kwa kusema kwamba alikosea sana, ni kweli, yani alivyovisema Alpha vyote na yeye kavirudia. So nataka umsikilize hapa, anaomba msamaha na anaomba msamaha, inaonekana kabisa ni past tense, like alinipenda, yani sio kwamba yuko naye. So I don't know what happened, kama waliachana au vipi, lakini msikilize hapa Celestine, alafu baada ya kumsikiliza you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Lakini pia chukua vitu vya kujifunza hapo, jifunze. Tuko 2024, so make sure unajifunza vitu vipya. Huwezi ukakaa wewe ni yule yule wa zamani. Tarehe zenyewe zinabadilika, siku zinabadilika, majira yanabadilika, kwa nini wewe ubaki ule ule? So jifunze, alafu jitathmini mwenyewe, uko sawa na hicho unachokifanya. Msikilize Celestine, mke wa Alpha Mwanamtule. Huyu hapa.
Ndio nimekuwa nikimtandika, sikatai.
Unampiga mwanamke?
Napiga mwanamke, nilikuwa nampiga. Si vibaya.
Kumpiga mwanamke hairuhusiwi.
Okay, ni vibaya.
Unavunja sheria hiyo, hairuhusiwi.
Ni kuvunja sheria, ni kuvunja, najua ni kuvunja.
Watu wazima wapigane.
Najua bro, lakini bro ilikuwa inanifikisha pahali inabidi nifanye hivyo. Unanipata? Inabidi nifanye hivyo. Na pia alikuwa ananirudishia. Si ati yule nampiga afa amenyamaza ile, pata. Anarudisha.
Hello Kenyans. Kwa majina naitwa Celestine. Niko hapa leo kwa ajili ya kuapologize kwa mafans wa Alpha Mwanamtule na Alpha Mwanamtule mwenyewe. Nimekuwa mpenzi wa Alpha for 2.5 years na amekuwa very supportive. Amekuwa akishughulikia maneno na rent, ameshughulikia mpaka watoto wangu kwa sababu alinipata nikiwa single mother na akanipenda hivyo hivyo. Sababu ya mimi kwa apologize, mimi nimekuwa nikicommunicate na baby daddy bila Alpha kujua. Kuna wakati nimekuja nikapost video yangu na Alpha kwa TikTok na baby daddy akaona na akaniuliza nini inaendelea kati yangu mimi na Alpha. Makosa nilifanya kubwa na sitawahi jisamehe. Nilisema hakuna chochote kinachoendelea between mimi na Alpha. Na hiyo imepatia baby daddy wangu wa watoto wangu mwenye anaitwa Peter Andala nguvu ya kukuja kutusi Alpha kwa mtandao ama kwa walls zote za Alpha. Na hiyo ndio imefanya nikuje niseme na hata mafans wa Alpha mnisamehe. Peter, mimi niliachana na Peter 6 years ago. Nimekutana na Alpha nikiwa single mother. So hakuna mahali penye Alpha ameiba bibi ya mtu. Amefanya hii imefanya anasingizia Alpha vitu mingi sana. Anasema mpaka ati Alpha anapea watoto pombe. Alpha mwenyewe hata hakunywi pombe.
Ananunuanga pombe analetea watoto, kusema kweli na yeye mwenyewe akunywe. Alpha alinipenda vile mimi niko. Na nashukuru sana Alpha. Alpha aliuza vitu zake, tukaungana tukaanza kuishi pamoja. Na amekuwa akishughulika hiyo muda yote. Nimemkasirisha sana, nimemkosea sana Alpha. Sasa hivi venye naongea sijui yuko wapi. Naomba tu anisamehe. Na pia mafans wa Alpha mnisamehe sana. Sana.